Wananchi wamemaliza jambo lao na wametinga hatua ya makundi. Niko na mwamba hapa, pasi na shaka sura hii sio ngeni machoni pako. Maana yeye na wananchi ni kama ndugu vile. Bwana kwema,
Kwema kabisa, mambo ni namna hiyo.
Mambo ni shangwe.
Mambo ni shangwe. Unaambiwa nimeingia uwanjani na kilo 20 lakini nimetoka uwanjani na kilo 50, 60 mpaka 70.
Kabla akijaenda mtandaoni, hebu tupe kwanza sisi.
Kwanza nataka niseme na wale watu ambao waliokuwa wanaisema Yanga vibaya. Kabla ya mechi walikuwa wanaimba sana taarabu, lakini saizi wanalia.
Bwana wewe.
Saizi wanalia sana. Kwa hiyo nataka niongee na hawa Silver Strikers. Wakati wanaingia airport waliingia kwa dharau sana. Waliingia wanacheza mapiano hivi.
Wanaimba.
Tukasema yes, ngoja. Mnaingia mnacheza mapiano lakini mkitoka hapa mtatoa na kilio.
Watu wanasema mmecheza, mmeshinda, lakini hamna furaha.
Kaka, unavyoniona sina furaha. Yaani unavyoniona mimi sina furaha. Furaha ipo mchele mchele. Yaani wewe unaona, ukiona mtu anakuambia tumeshinda lakini hatuna furaha, basi ujue ni mkia nyuma, Simba mbovu. Anaumia, yani hapo anatafuta, yeye ndo anatafuta furaha. Yeye ndo anatafuta furaha. Sisi mashabiki wa Yanga tumefurahi. Shindi. Hayupo. Ukiona jamani, wewe achana maneno ya hao, achana maneno ya hao.
Wanasema ushindi mdogo kuliko na tofauti na matarajio.
Walikuwa wanatuombea mabaya, lakini Mwenyezi Mungu ametubariki mazuri, tumeshinda, saizi wanaumia. Kiko wapi? Walikuwa wanasema kwamba sisi tutafungwa, tutatolewa na kiki timu cha Malawi. Malawi kuna mpira nako. Kule vita tu kule. Yanga ndiyo timu kubwa. Kama kuna mtu anabisha alete timu yake. Pacome kapiga goli la pili. Kama kuna timu inaitwa Usingizini wanacheza nao vibonde wale. Wanaitwa Usingizini. Jamani kuna timu inaitwa Usingizini? Hamna timu mle. Alafu jina wapi bwana?
Si jina?
Unajua jina inakuja na baraka. Unajua mtoto ukimuita pengine Mateso na atapata mateso kweli kwenye majina haya. Wao Simba wamecheza na timu inaitwa Usingizi. Ile timu hamna kitu. Yaani ile timu hata kwa mfano mimi Yanga tungepangwa mashabiki wa Yanga kikosi, wala watu tungewafunga. Lakini sisi Yanga tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ya leo tumeweza kupata ushindi mzuri na tumeona burudani nzuri. Kwa hiyo tunatuma salamu kwa Simba. Yaani kungekuwa na uwezekano hawa tungemalizana nao kipindi cha kwanza, alafu Simba tucheze nao hata kipindi cha pili.
Ndugu yangu. Bwana Chizi Vunga, mtu ambaye ni mtu mbadi.
Wewe ushakuona mtu anaitwa Chizi, mtu Chizi ana akili kweli?
Leo umemwona?
Mtu anaitwa Chizi hana akili huyo. Ukiona mtu anaitwa Chizi ujue hana akili. Yule ndo mchezaji yule. Eti yuko serious kabisa anatafuta maisha kwenye soka. Hamna mchezaji mle.
Hamna mali?
Hamna mali mle. Kapata hata shoot on target leo?
Si.
Hajapata pale. Umeangalia mpira?
Nimeutazama.
Hajapata ule Chizi. Chizi Vunga. Nasema hivi. Chizi, utajua wewe. Sasa nasema hivi. Makolo waondoke hapa uwanjani, wanatoka wanalia hadi Bunju. Yaani hao wakitoka Silver Strikers watoke hapa wapitie Bunju waomboleze kilio afu wafika hadi Malawi.
Wanasema kilichowaponza ni ile Betway, kweli?
Unataka tuongee?
Wanasema.
Hicho ni moja kati ya kitu ambacho kimewaponza. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho kimewaponza, na sisi Yanga tunasema hivi. Mtu yote atakayeizalau Yanga alete tucheze naye. Wewe kama unaizalau Yanga unachukulia Yanga poa poa. Tumepitia yani ka upepo fulani hivi kabaya kametupitia hapa katikati, ndio maana tatizo tuliliona mapema, tusema hapa hatuna kocha tukamfukuza yule. Lakini Makolo walikuwa wanashangilia kwamba sisi Yanga tumefukuza kocha, kumbe sisi Yanga tumeliona tatizo. Hakuna mwana Yanga ambaye amehuzunika yule kocha kuondoka. Kila mwana Yanga amefurahi. Ina maana wana Yanga wote wana akili, wametambua kwamba ilikuwa ni kosa. Ndio. Kwa hiyo nataka niongee na hawa mikia nyuma Simba mbovu. Tunaomba sisi mashabiki wa Yanga tuko dunia nyingine. Nyinyi kama mnataka kujilinganisha na Yanga, mtu funge hata mara sita. We mtu unapigwa mara sita mfululizo hata ujishitukii. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Uchizivunga katufunga kule, wanashangilia. We, sawa. Jina watajua wenyewe. Mimi hata nikimwita Uchizifunga sio nani atajua mwenyewe. Mimi jina nimjua nini? Anasaidia nini? Mimi namjua Pacome Zouzoua, namjua Djigui Diarra, namjua Maxi Mpia Nzengeli.
Edo. Sawa. 6 6.
Huyo Vunga apelekwe moja Milembe sasa.
Taratibu. Mohamed Hussein Zimbwe, Tshabalala. Muda mrefu sana.
Makolo alikuwa anamzeesha. Ana miaka 18 yule. Umeona pale alivyocheza leo? Amecheza mpira unaitwa nyama nyingi ugali kidogo.
Wewe.
Wana yeye amechafua. Yaani sijui nisemeje. Yaani hivi wananga mnanielewa kweli? Mnanielewa eh? Sasa mimi kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea. Bila kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hawa watoto hawa Silver Strikers walikuwa wanaloga jana hawa. Walikuwa wanaloga jana, lakini Mwenyezi Mungu asema hivi, Yanga nyinyi niliwapangia kuingia makundi na ni lazima muingie tu. Iwe isiwe, iwe isiwe. Kwa hiyo kama kuna mtu Anaiombea Yanga mabaya. Kama kuna mtu anaiombea Yanga mabaya na huyo mtu ni mwanaume, basi ageuke kuwa mwanamke. Na kama huyo mtu ni mwanamke anaiombea Yanga mabaya, basi ageuke kuwa mwanaume akapige zege huko.
Tumalize na hili hapa. Kikosi umekiona ambacho kimecheza leo bila Romain Folz chini ya kocha Mabedi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza tuanzie hapa. Kocha aendelee huyu huyu au mnahitaji kumleta kocha mwingine?
Tunahitaji kocha mwingine.
Ya kwanza. Ya pili utanipa ni kwa nini? Ya pili, kikosi hichi ambacho umekiona leo hii na hichi ambacho kimecheza mechi kadhaa hapa nyuma, unaona mkifuzu hatua ya makundi kwenda robo finali?
Yeah. Yeah. Kwanza siwezi kukwambia tutafuzu kwa sababu kundi lenyewe bado sijaliona. Nikishaliona kundi, nikishaona watu ambao wamepangwa katika lile kundi, ndio nitakuja kuambia kwamba tutafuzu. Siwezi kumdanganya mwana Yanga hapa eti kwamba
Kwa hiyo siku hizi kumbe Yanga kuna watu ambao mnawahofia kwenye Afrika.
hatumhofii mtu. Nani tunamhofia hapa Afrika? Lete timu yote tunacheza nayo. Wewe yani katika masuala ya mpira, kwenye mpira kwanza kuna matokeo matatu. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa mpira, uruhusi kuogopa timu pinzani. Yaani uruhusi kabisa kuogopa. Hata leo tungefungwa hapa, mimi ningechukulia kama matokeo ya mpira. Lakini tusingefungwa na hawa watoto.
Ni aibu.
Kwa hiyo mimi kwa sababu umesema ukocha aendelea abaki au tuongeze mwingine. Kwa sababu viongozi wametuambia ni kocha msaidizi, ni lazima tuongezee kocha mkuu. Kwa hiyo tunasubiri kocha mkuu atambulishwe, na hisi leo au kesho atatua kocha mkuu. Leo usiku basi kumekwisha. Haya jamani, mnaoumia mko wapi? Yanga tumeshinda. Subirini kidogo, subirini kidogo, subirini kidogo. Yanga tumeshinda. Mnaoumia mko wapi? Na kama unaumia basi tulia, maana sindano unayochomwa na Yanga, ukiwa unachoma sindano na Yanga usitikisike. Ukitikisika tu sindano inakatikia kwa ndani na kwenda kufanyiwa upasuaji India. Unaela kwenda kufanyiwa upasuaji India wewe? Hakuna. Hakuna. Ehe. Sasa Makolo tunaomba mtuache leo, mashabiki wa Yanga ni burudani. Kwanza nikifika nyumbani baba mwenye nyumba ni Kolo. Baba mwenye nyumba ni Kolo.
Kwamba una uhakika utalala kweli?
Yaani leo kwanza
Sawa, sawa. Six, maliza na mwanao ambaye mara zote mmekuwa mkishindana kwenye mtandao wa TikTok. Mpe tu salamu maneno.
Bwana kwanza alipofungwa ugenini alikuwa ananikera sana. Simu kila muda zinaita, oh, mmefungwa, mmefungwa. Nikamwambia wewe subiri, hawa watakuja hapa magetoni. Siku zote mtu akitamba kwao akija kwako lazima atapigwa tu. Wewe kuna kitimu, yani wewe sisi tufungwe na kitimu jamani, jamani, jamani. Jamani natosha, nashukuru sana.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana jamani.